Mizuka hii minne inatumika sana katika nguvu za giza. Upande ambao unauona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Asa, alikuwa ni mgonjwa wa miguu, ambao magonjwa yale aliyarisi kutoka kwa baba yake. Ndipo alipotafuta waganga ili wamsaidie. Asa akaacha kumtafuta Mungu, akafuata waganga. Hii ni roho ambayo aliirisi kutoka kwa baba zake, aliirisi kutoka kwa babu mzaa baba. Badala ya kumcha Mungu akaenda kutafuta miungu. Maandiko yanatuambia Asa alilala pamoja na baba zake, manake mauti ilimpata kwa sababu alimwacha Mungu wa kweli akaenda kutafuta mizuka. Sema amina mpaka adui yako asikie. Lakini tunamuona Sauli ambaye naye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu ili kuokoa taifa la Israeli. Akaacha kumtumikia Mungu. Baada ya Mungu kuacha kusema naye, Mungu kunyamaza kimya, ndipo akatafuta mwanamke mganga huko Endori ili apate kumsaidia, ili apate kumwambia habari zake. Lakini pamoja na hayo, Sauli hakufanikiwa, Sauli hakufua dafu. Na mimi nataka ndani ya mwezi wa 12, kama kuna watu wanaenda kuinua mizimu ya pande hizi nne ili kuleta uharibifu kwenye maisha yako, kama vile Sauli hakufanikiwa na wao hawatafanikiwa, kama vile Asa hakufanikiwa na wao hawatafanikiwa. Hata wakainue mizimu ya upande wa baba ili wakuletee magonjwa, magonjwa yatawapiga wao, magonjwa yatawarudia wao. Hata wakainue mizimu hii ili walete umaskini juu yako, umaskini hautakupata. Yani chochote wanachokusudia ndani ya mwezi wa 12 kupitia hizi falme nne, Yesu amesimama kwa ajili yako. Hawawezi kukuwezesha tena kukutikisa. Kama wamekusudia mauti, mauti haitakusogelea. Wamekusudia ufilisike, hautafilisika kwa jina la Yesu. Leo nataka nitamke kwa ujasiri ya kwamba kila laana watakayoitamka wakati wanaenda kuinua falme nne, laana ziwapige wao, laana ziwarudie wao. Ndani ya mwezi wa 12 tayari kuna neno la ujasiri ya kwamba utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Na mimi natamka baraka juu yako. Pokea baraka katika jina la Yesu. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Pande hizi nne ni hatari sana. Hakuna mtu mmoja hapa anaweza akasimama akasema mimi sina mizimu ya upande wa baba wala ya upande wa mama, kwa sababu kila mwanadamu amezaliwa na ndani ya familia yenu lazima kuna makaburi. Sema amina. Hizi ndizo zinazotumika, ndiyo milango inayotumika kwa ajili ya kuharibu mwaka unaokuja. Sema amina. Ukiona future za watu haziendi sawa, ujue hizi falme nne zimetumika, hizi falme nne zinahusika. Na leo tukiweza kuzifunga sawa sawa, maana yake unaenda kuvuka kwa kishindo na unaenda kuvuka kwa uhodari katika jina la Yesu. Kuna watu wameshaanza kupoteza network ndani ya mwezi wa 12, kipato hakuna, uchumi hakuna, hawajui sikukuu itakuwaje, hawajui mwisho wa mwaka itakuwaje. Ni kwa sababu ya hizi pande nne. Kuna wanaukoo wameshakwenda kuzigusa, lakini leo natamka kama wamezigusa ili kukamata uchumi wako, kuanzia leo funguka katika jina la Yesu. Nasema malango ya uchumi wako yapate kuwa wazi daima, hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku. Hilo lango la uchumi lipate kufunguliwa. Ninatuma malaika waende kufungua popote walipokufungia. Kama walitamka majina yako, leo nafuta Hayo maneno, kuanzia sasa uchumi utafunguliwa. Kama kuna pesa ilizuiliwa mahali, na iamuru ikujilie, na iamuru itokee sasa. Hautapoteza furaha ndani ya mwezi wa 12. Lazima utakuwa na raha, utakula vizuri, utaishi vizuri. Usikate tamaa, Yesu wetu yupo, anaenda kukusaidia, anaenda kukuinua. Nasema kuna dili litakujilia, kuna tenda itakujilia. Hivi ninavyotamka, kuna pesa iko mahali inakusubiria na utaipokea katika jina la Yesu. Natangaza, natangaza, natangaza nuru yako ikakujilia, nuru ikapate kuangaza. Hakutakuwa tena giza, hakutakuwa tena na kizuizi. Ukitoka hapa unatoka kifua mbele. Nasema unatoka kifua mbele. Kama kuna mtu unamdai atakulipa. Kuna mtu alikuahidi pesa, lazima akuletee. Ai, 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 ai. Nafungua mbingu zote zipate kutamka juu yako. Nafungua mbingu zote zipate kumimina baraka juu yako. Umande utakujilia. Nasema umande utakuangukia. Iwe ni asubuhi, umande utakutekea. Iwe ni mchana, lazima umande wa Bwana ukumiminikie. Pokea mahali ulipo. Wewe uliyekata tamaa, Yesu anaenda kukuinua. Inuka, nyanyuka, sema mimi ni mshindi, hakuna kitakachoshindikana. Walipanga huzuni, huzuni haitakuwepo tena. Sema nakataa huzuni, sema nakataa majonzi, sema nakataa kumaliza mwaka vibaya. Nataka kumaliza kwa kishindo. Roho ya kumaliza vibaya na ipega, ipigwe, itoke mbele yangu. Haya, ishambulie hiyo roho ya kumaliza vibaya. Niambia una mamlaka juu yangu. Shambulia kwa jina la Yesu.